Marekani na mataifa ya G7 kuzungumzia mashambulizi ya Urusi. Urusi yayaonya mataifa ya Magharibi kutojihusisha zaidi na mzozo wa Ukraine. Na Umoja wa Mataifa yasema nchi zilizoendelea zipunguze mzigo wa madeni kwa mataifa masikini. Habari kamili. Kiev. Marekani pamoja na mataifa mengine yenye nguvu ya G7 yatafanya mazungumzo leo kuhusiana na mashambulizi ya Urusi hivi karibuni nchini Ukraine, huku waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss akisisitiza hakuna haja ya kutetereka hata chembe katika kuiunga mkono Kiev. Mkutano huo unafanyika siku moja baada ya mkururo wa makombora ya Urusi kushambulia miji kadhaa ya Ukraine ikiwemo mji mkuu Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameionya Moscow kuwa taifa lake haliwezi kuogopa. Kwa mujibu wa Kiev, vikosi vya Urusi vilifyatua makombora zaidi ya 80 kwenye miji ya Ukraine hapo jana kulipiza kisasi kwa mlipuko ulioharibu daraja kuu lililounganisha rasi ya Crimea na Urusi. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema mashambulizi hayo yanaashiria kukata tamaa kwa Moscow kutokana na vikwazo vya kijeshi ilivyowekewa. Kiev. Urusi imesema itakabiliana na hatua ya mataifa ya Magharibi yanayoongeza ushiriki wao katika vita vya Ukraine hata kama haitaki kupambana moja kwa moja na muungano wa kijeshi wa NATO. Hayo yamewekwa wazi na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov baada ya Washington kuahidi misaada zaidi ya kijeshi kwa Kiev. Sergei amesema wanaonya na wanatumai kwamba mataifa ya Magharibi yatatambua hatari isiyokuwa na udhibiti katika miji ya Washington na mingine ya mataifa hayo. Rais Joe Biden wa Marekani ameahidi kuipa Ukraine mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga muda mfupi baada ya Ukraine kusema inahitaji kuimarisha zaidi mifumo yake ya anga. Washington imesema mifumo hiyo itaanza kuwasilishwa kuanzia miezi 2 ijayo ama zaidi.